إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إذا كان الله يوم القيامة ينزل إلى السماء الدنيا, atakapokuwa Mola wetu mtukufu anateremka katika wingu wa dunia siku ya Kiyama, lifasli alqada'i baina ibadihi, kwa ajili ya kutoa maamuzi kwa viumbe wake. Awwalu man yad'u bihi rajula jamaa alquran alkarim, mtu wa kwanza ambaye atamuita ni mtu ambaye amekusanya Qur'an alkarim. Wa rajula, na mtu wa pili atakayemuita Allahu subhanahu wa ta'ala ni mtu ambaye iqtatala fi sabilillahi, alipigana vita katika njia ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa rajula, na mtu mwingine kathirul mal, ni mwingi wa mali. Huyo katika watu watatu ambao watawita, mmoja ni yeye. Yaqulu lilqari, atasema kumwambia msomaji aliosoma Qur'ani al-Karim hapa duniani, alam uallim kama anzaltu ala rasuli, je mja wewe sijakufundisha yale ambayo nimeyateremsha mimi kwa mtume wangu? Fayaqulu al-abdu bala ya rabbi, mja atasema hapana, e Mola wangu, nakiri hilo, umenifundisha kwa hakika uliyoteremsha kwa mtume wako. Fayaqulu lahu Allahu subhana, Mwenyezi Mungu amwambie mja huyo, famadha amilta fima alimta, ulifanyia kazi gani uliojua, uliotambua katika maneno yangu uliyafanyia nini? Fayaqulu, mja atasema kuntu aqumu bihi, nilikuwa maneno hayo nasimamia kwa kuyatekeleza, ana al-laili wan-nahari, usiku na mchana nikiyafanyia kazi zake maneno hayo. Si pahala pa kutumia mkono, si pahala pa kutumia macho, si pahala pa kutumia miguu, si pahala pa kutumia mdomo, si pahala pa kutumia masikio, si pahala pa kutumia pua. Kuntu aqumu bihi ana al-laili wan-nahari, maneno yako Mola wangu nilikuwa ninafanyia kazi usiku na mchana. Fayaqulu lahu Allahu, Mwenyezi Mungu amwambie kadhabta, umesema uongo mja wangu. Wataqulu almalaikatu, na malaika na wao watasema kadhabta, umesema uongo mja. Bal aradta an yuqala, bali wewe umependa pasemwe na binadamu mwenzako, fulanu qari'un, fulani ni msomaji. Faqad qila, ulioyataka duniani kuonekane kwamba wewe ni shekhe mkubwa kabisa, yamesema hayo duniani. Nenda kwa wale ambao ulikuwa unaabudia. Hakadha Hivyo ndivyo hali ambayo itakuwa kwa wale ambao wameibeba Qur'ani al-Karim, halafu wasifanyie kazi yake au wakafanyia kazi kwa kupata sifa kwa viumbe wenza wao. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Baina ashiyatin wa duhaha, kati ya asubuhi na jioni, kunna nastaqbilu shahra almubarak, tulikuwa tunaupokea na tunajiandaa kwa ajili ya kuupokea mwezi ambao ndani yake mna baraka nyingi, baraka ambazo Allahu subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya baraka hizo, kullu amali ibni adama lahu, matendo yote ambayo anafanya mwanadamu ni yake mwenyewe, illa saum, isipokuwa jambo hilo la funga, fa innahu li, hilo jambo kwa hakika nakabili mimi mwenyewe, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa kwa mtu ambaye atafunga. Kwa nini? Kwa faida na baraka ambazo zilizomo anazozipata yule mfungaji wa sawasawa. Basi sisi tulikuwa tunaipokea kabisa na kujiandaa Ramadhani hiyo. Wal yauma, na leo hii, wadanahu, tumeiaga Ramadhani hiyo, imekwisha safiri. Famadha ba'da hadha ash-shahr, nini kinachofuata baada ya kuondoka mwezi huo? Kunna natlu kalama rabbina, tulikuwa sisi tunayasoma maneno ya Mola wetu. Ana al-laili wa atrafa an-nahar, usiku na mchana. Liyardhiya Allahu lana, ili Mwenyezi Mungu apate kuturidhia sisi. Malengo makubwa ni kwamba kudumu na yale ambayo tumeyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwayo ni kuendeleza mtu kama labda pengine alikuwa yuko darasani akaendeleza, asikatishe. Wa nahnu al-yawma, na sisi leo hii tunaendeleza ala tilawati, juu ya kuwasoma kalama rabbina, maneno ya Mola wetu aliye mtukufu. Ndugu yetu shekhe wetu kabla ya darsa ametukumbusha jambo kubwa mno, jambo la kusogelea katika sehemu ambayo inasoma. Al-Imam Ahmad bin Hanbali alikuwa anasimuliwa habari za mashekhi walomtangulia, habari za wanachuoni, na mwenyewe alikuwa ameegemea Lakini baada tu ya kutajiwa habari za watu wema kwa kutambua fadhila na kutambua baraka ambazo amewakabidhi Mwenyezi Mungu watu wema, alijikaa sawa, aliacha kabisa jambo la kuegemea. Akauliza, kwa nini unafanya hivyo? Akasema, naam, nafanya hivi kwa sababu haielekei. Tukiwa sisi tunazungumziwa habari za watu wema, Mwenyezi Mungu alivyowabariki watu wale, halafu sisi tukaonyesha dharau ya kuegemea, hilo jambo halitakikani kabisa kwa Muislamu mwenye akili ya sawa, hata kama wenyewe tayari wamekwisha ondoka duniani. Kwa hivyo tuliona ni jambo ambalo kubwa mno alilotukumbisha Sheikh wetu, mzee wetu huyu. Tayib, insha Allah taala leo tutasoma sura Al-Haqqa, ndiyo ambayo tutaanza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala: Al-Haqqatu. Al-Haqqa ni ismu min asma'i al-qiyama, ni jina miongoni mwa majina ya kiyama. Al-Haqqatu ni kiyama. Malhaqa nini hasa kiyama. Wama adraka, na kipi kitakachokujulisha Muhammadi, na kwa kila atakayepitia Qur'ani al-Karim kwa utulivu kabisa, bila papara, bila kuondoa njiani, bila kusema kwamba eti mimi aqra'u surata, naisoma sura binafasin, sura yote nzima kabisa naisoma binafasin, kwa kutumia pumzi moja kabisa bila kupumzika, na akawa ni kioja kwa watu, akatembezwa kila pahala kwa sababu ameleta jambo la ajabu lisilowezekanika na wengi. Hakufanya hivyo kabisa. Wanachuoni wanamzingatia mtu ambaye amefanya hivyo laisa biqari'in, sio msomaji kabisa. Wengine wanaringa kabisa kwa sababu anajigamba ameisoma sura nzima kwa kutumia pumzi moja. Wanachuoni wanazungumza kwamba hawa sio kabisa wasomaji. Tajiduhu, utamuona mtu wa aina kama hiyo, tamurru bihi almaani, inampitikia maana kubwa kubwa kabisa kwenye Qur'ani hiyo, almu'thira, yenye kuumiza kabisa na kutoa machozi, la yantabihu laha, asiweke mazingatio mule. Mwenyezi Mungu kazungumza nini? Kwa nini aya zikaja na mfumo huu? Kwa nini aya zikaja na mtindo huu? Bila shaka hapa Mwenyezi Mungu amezungumza kwa hasira kubwa mno, yanampitikia maana la yantabih laha, haweki mazingatio katamka nini, wala yahisu wala yashuru, wala hahisi wala havuti hisia yoyote ile kwamba labda pengine pale katamka nini. Walomzunguka wanapiga makelele na kupiga mayowe na kumfagilia kwa yale ambayo ameyafanya, huku wakicheka. Afa min hadha alhadithi taajabun, Mwenyezi Mungu anauliza, hivi nyinyi wanadamu kwa mazungumzo haya ndo mnastaajabu? Watadhakuna wala tabikun, na mnacheka vicheko kwa kumshangilia msomaji, wala hamlii kabisa mkadondosha machozi. Arrasulu sallallahu alayhi wasallama anawaeleza wafuasi wake ya kwamba mtakapoisoma Qur'ani al-Karim, fabiku, lieni, itakapokuwa fa illam tabku, itakapokuwa hamkulia nyinyi, hamna machozi, fatabaku, jikamweni mpaka mlie. Basi watu wanamshangilia, wanacheka kwamba ameonyesha jambo la ajabu. Muhammad anaulizwa, wama, anaambiwa wama adraka malhaqa, Na kipi Muhammad kitakujulisha na kwa kila yule ambaye atayepitia Qur'an kwa taratibu, kwa kutaka maana imbadilishe kabisa. Nini hasa kiyama? Kadhabat Thamudu. Kabla ya kujibiwa suala hilo, basi Allahu subhanahu wa ta'ala kaeleza mbele kwamba walikanusha nani? Thamud, ambao hao ni watu wa Nabiiullah Saleh, walikanusha wazi kabisa. Wa Adun, na hata watu wa Nabii Hud na wao walikanusha. Nini walichokikanusha? Kadhabat Thamud Adun bilqari'a, walikanusha jambo linaloitwa kiyama, kwamba hakuna jambo hilo. Haitokezei kwamba labda pengine mwanadamu ashakufa halafu afufuliwe, ambiwe kwamba labda ahesabiwe, akusanywe, ile jambo liwezekanika kabisa. Wao wakakanusha jambo hilo. Fa amma Thamudu, walipokanusha jambo hilo, Mwenyezi Mungu anawatizama tu. Walipokanusha, fa amma Thamudu, wao sasa Thamud, fa uhliku bitaghiyati, waliangamizwa kwa sababu ya kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Waliangamizwa kwa ukelele mmoja tu ambao wenye sauti ya hali ya juu, yenye sauti ngumu, yenye sauti kavu kabisa ya kuwaondosha watu duniani. Ukelele mmoja tu, malaika katoa ukelele mmoja, basi viumbe wote tende. Hakuna mwenye jeuri akatakayesema kwamba mimi nina power. Hakuna aloweka mitambo yake, labda pengine mitambo hii akija adui basi itaanza kurejesha mashambulizi. Hakuna alofanya hivyo. Wa amma adu, ama Ad wao, fauhliku birihin sarsarin, wao waliangamiza watu hawa kwa upepo, upepo ambao unakuja mutawali mmoja kabisa pasina kupumzika upepo huo. Atia, upepo unaokuja kwa spidi ya hali ya juu, upepo unaokuja kwa kasi, upepo wa adhabu. Subhanallahi alazim. Angalia Mwenyezi Mungu anapotaka kuileta mvua tu, watu wa bahari bila shaka wanajua mambo haya. Wakisha kiona kiwingu kile, sasa ana nahoza alobobea kabisa katika unahoza wake, anawaambia mabaharia wake, haraka shusheni tanga wingu lile sasa. Kwa nini? Kwa sababu wingu lile lazima litakuja na upepo na tunaweza tukapoteza sisi maisha. Hakadha kwa yule ambaye tayari ashafanya kazi hiyo, anajua hasa na anakaa vizuri kabisa. Nahoza anamwambia kamata mmoja wao damani, ukianza kuja tu basi achia kamba. Damani inakuwa ni kamba fulani ambayo imefungwa na ncha ya tanga, halafu sehemu ambayo ya kufutia maji ile anawekwa yule mtu ambaye ndo kwanza anafundishwa kazi, anapewa kazi ile. Ukiliona wingu tayari anza kuachia kamba, anaambiwa heria. Kwa nini? Kwa sababu kama atafanya maskhara, hatimaye upepo unavamia na wanaanguka patupu kabisa. Wallahi ladhim, mimi binafsi mambo hayo yamekusha kunitokezea wakati ninavua niko Kenya kule. Nimekaa pale, tushatoka zetu baharini, tayari nishapika mchuzi mzuri ambao unapendeza kabisa, na sokota sembe sasa. Huku manahoza hawana habari, wanazungumza yao na mambo yao. Nikiwa mwenyewe nimeshuarika na sokota sembe, ghafla nakuja kuliona sembe tayari lisharoa lote kabisa na dau lishajaa maji. Huyo ni nani? Huyo ni Allahu dhul quwwati matin, anatisha mno kabisa. Kwa hivyo watu wa Ad waliangamizwa kwa upepo ambao kwa hakika unakuja kwa mutawali pasina kupumzika, upepo wa adhabu kabisa. Hizi pepo ambazo zinakuja za kawaida tu zinawashtua binadamu. Upepo uliovuma juzi kwetu umeshtua. Baba yangu mdogo ananiambia upepo unatoa sauti kabisa na moto. Wanaona leo Ndo siku yenyewe leo. Kidogo tu Mwenyezi Mungu kashtua, sikwambii tena upepo wa adhabu ukoje. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, watu wa Ad waliangamizwa wao kwa upepo ambao unakuja kwa spidi sana, unakuja upepo mkali, unatoa sauti kabisa, upepo mwekundu usiopumzika. Unakuja kwa nani? Unakuja kwa binadamu ambao ni dhaifu. Kosa lao ni nini? Kosa lao wamemkataa Mola wao, wamemjibu sie unaostahiki wewe kufanywa ibada ya kweli, bali sisi tunao wa kuweza kuabudia ibada ya sawa. Tayib, sakharaha alaihim, Mwenyezi Mungu aliusalitisha upepo huo kwao kuwa ni kama adhabu. Sab'a layalin, misiku saba dabal, upepo haupumziki, unamsokota mwanadamu, umemkunja kunja ukampeleka juu juu, unamsokota kwa misiku saba. Hakuna hapo eti kustarehe mtu na ahali yake, kustarehe na mali yake, kustarehe na watoto wake, unamsokota upepo huku unatoa sauti. Wa thamaniyata ayamin, na michana minane upepo ukiwa unavuruga binadamu. Wa amma adun fahuliku birihin sarsarin atiya, Ad waliangamizwa kwa upepo ambao wenye sauti kali mno na upepo ambao wenye baridi kali sana. Una baridi halafu upepo unatoa sauti. Sakharaha alaihim sab'a layalin, Mwenyezi Mungu aliudhalilisha na kuupeleka kwao kama ni adhabu misiku saba. Wa thamaniyata ayamin, na michana minane. Jumlisha hapo utapata siku ngapi? Husuman, upepo ukiwa mutawalia pasina kupumzika hata saa moja hata siku moja kabisa, double kabisa, unakwenda tu, unamsokota tu mwanadamu, unampeleka tu. Fatara alqauma fiha, basi utawaona watu katika upepo huo kuuchukua, saraa, wakiwa wametupiliwa mbali pahala hivi katika maeneo ya ardhi wasiojulikana maeneo hayo, hakujulikani, pengine labda pahala fulani yuko binadamu, angalau tukamwangalie. Kaannahum, kama kwamba wao Mwenyezi Mungu amewafananisha kwa vile upepo ulivyokunja kunja, akafananisha kaannahum aajazu, kama kwamba wao ni vigogo, aajazu nakhlin, vigogo vya mitende, khawia, vilivyokuwa wazi kabisa, kama kigogo kilichokatwa huku na huku, halafu ndani kikatobolewa. Ndivyo ulivyofanya upepo wanadamu hao, umetoa machango chango, kila kitu ukatupilia mbali. Kwa namna hiyo, habari hizi tunakumbushwa mimi na wewe. Fahal tara lahum, je, kwa mfumo huu Mwenyezi Mungu aliofanya kwa viumbe waliokuwa wakaidi, kwa viumbe walioachana na maneno ya Mola wao, fahal tara lahum min baqiya, utaweza kumuona labda kuna kiumbe kabakia hai na roho yake, kiumbe ana sura yake, kiumbe alikuwa akiringa, kiumbe alikuwa akitembea na magari, kiumbe alikuwa na vyake, kiumbe alikuwa na ng'ara, kiumbe alikuwa na nyumba nzuri. Fahal tara lahum min baqiya, umemuona yoyote aliobakia katika hao? Hakuna kabisa. Maringo yote hayapo sasa, na si kwamba adhabu hii imekushamaliza, bado Mwenyezi Mungu anasubiria yaum alqiyama. Tayib. Wajaa Firaun, hapo sasa likaja kabila jingine la Firaun, wakafanya Firaun. Firaun ni lakab ya mfalme ambaye alikuwa anaishi pale Misri. Kwa sababu ya cheo chake alichonacho na mali alizokuwa nazo, akatakabbar, Na maonyo ya Mola wake. Mwenyezi Mungu akampa lakabu hii, jina la kupangwa. Wajaa Firaunu wa man qablahu, Firaun na yeye na hata waliokuwepo kabla ya Firauna, si kwamba yeye ndo kwanza, hapana, waliishi kabla ya Firauna watu makarne kwa makarne. Mwenyezi Mungu kafutilia mbali. Wajaa Firaunu wa man qablahu, na waliopita kabla yake yeye, walmutafikatu, na hata watu wa Nabii Lut na wao bilkhatia, walikuja na makosa wakamkera Mola wao katika ardhi hii ambao sisi tunaishi, waliishi wenzetu kabla. Basi wao wakaja wakafanya fujo. Walipofanya fujo makosa yao, faasau rasula rabbihim, walimkwenda kinyume na mtume wa Mola wao. Mtume wanaelekeza kheri, wao wanampinga kabisa, wanakwenda kule wanakotamani matamanio yao. Faasau rasula rabbihim, walikwenda kinyume kabisa na mtume wao, mtume wa Mola wao, walimpinga. Fa akhadhahum akhdhata rabia, basi walipofanya hivyo Mwenyezi Mungu anatizama tu, na kwa watu wa Muhammadi ndio hivyo hivyo, iwapo watakwenda kinyume na maelekezo aliyowaelekeza Muhammadi, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kabisa kuwachukua binadamu hao, jojote awaye yule. Alam nuhlikil awwalin, mwenyewe anauliza, kwani sisi hatujawaangamiza wa mwanzo? Thumma nutbi'uhum al-akhirin, kisha kwa adhabu namna hiyo tunawafuatishia wajao baadaye. Kadhalika namna kama hivyo, nafalu bilmujrimin, tunafanya kwa kila atakayekuwa muovu, basi tunamfanyia namna kama hiyo. Yategemea makosa yako akoje, Mwenyezi Mungu anakuchukua kwa mujibu wa makosa yako yalivyo. Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa mujibu wa makosa yako yalivyo. Basi fa akhadhahum akhdhatan rabia, Mwenyezi Mungu akakamata kwa mkamato mkali mno kabisa, mkamato wenye nguvu, mkamato wa adhabu kiasi ambacho kiumbe hakurufuti, hana ujanja kabisa. Inna lamma tagha almaa, hakika yetu sisi Muhammad tunakueleza habari hizi. Lamma tagha almau, wakati maji yalipofura yakaja juu, tulipowapa amri sasa, ardhi toa maji yako. Hamalnakum, tulikubebeni nyinyi, fil jariya, katika jahazi ya Nabii Nuh tuliwabeba nyinyi. Linajaalaha, malengo yake kwamba kuifanya jahazi hiyo au tokeo hilo au kisa hicho, lakum, kwenu nyinyi wanadamu mliopo sasa, tadhkiratan, iwe ni mawaidha kwamba wenzetu waliadhibiwa. Mwenyezi Mungu alieneza maji nchi nzima pale pahala yote akafinika maji. Wale ambao walomkubali Mola wao, Mwenyezi Mungu akampa nafasi au ruhusa Nabii Nuh atengeneze jahazi, akawachukua Mwenyezi Mungu kwenye chombo kile akawavusha. Waliokwenda kinyume na Mola wao, basi Mwenyezi Mungu akafutilia mbali kabisa mambo haya. Linajaalaha lakum tadhkiratan, ili tuyafanye kwenu nyinyi ni makumbusho. Wataiyaha udhunun, na ili lipate kuzingatia sikio waia, ambalo linazingatia mambo ya Mola wake, ambalo linakubali uitikio wa Mola wake, ambalo linasikia maneno ya Mola wake anazungumza nini. Wataiyaha udhunun waia, na lipate kuhifadhi jicho sikio ambalo linapata kusikilia maneno ya Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Hajj, afalam yasiru fil ardi, hivi watu hawatembei katika ulimwengu, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ili bila shaka unapotembea katika ulimwengu huu utaona mambo mengi kabisa aliyofanya Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuna milima, bal kuna viumbe ambao hujapatapo kuwaona. Siku unamuona basi kwa hakika unashangaa.
Bal binafsi yako kuna wanadamu wenzako kabisa, unasema subhanallahi alazim, mwenzangu Mwenyezi Mungu amemuumba namna hii. Basi afalam yasiru fil ardi, hivi hawatembei wanadamu katika ulimwengu huu? Fatakuna lahum qulubu, ili sasa wao wakawa na nyoo, yaqiluna biha, wanazingatia mambo aliyoyatengeneza Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu, au adhanun, au wakawa na masikio, yasmauna biha, kusikia yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaeleza kupitia wao. Fa innaha la ta'mal absaru, ama kwa hakika mambo yalivyo hayapofoi macho ambayo aliyokuwa nayo mtu kichwani, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini inawapofua ni moyo ambao umo ndani ya kifua. Unaweza ukimuona binadamu mzuri, lakini moyo wake umepofua kabisa, hana jambo, hana thamani yoyote mbele ya Mola wake. Na kwa sababu hiyo baadhi alhukamai, baadhi ya wanachuoni ambao wenye maneno ya busara wamesema, mathalul qalbi, mfano wa moyo, mathalu baitin lahu sittu abwabin, ni mfano wa nyumba ambayo ina milango sita. Thumma qila lak, ikisha pakasema kuambiwa wewe mwanadamu, ihdhar, tahadhari, alla yadkhula alaika min ahadi alabwabi shay'un. Ikisha wewe unaambiwa mfano wa moyo wako kama nyumba ambayo ina milango sita, na unaambiwa tahadhari asijakaingia katika au kisija kikaingia katika milango hiyo chochote kile kwako wewe, fayufsida alaika albaita, kikaja kikakuharibia nyumba yako wewe binadamu. Falqalbu huwa albaitu, moyo ulionao huo ni chombo ambacho kina thamani, ni chombo ambacho ni nyumba. Wal abwabu, na milango ya nyumba hiyo, allisanu, ulimi ulionao. Ulimi ulionao huenda ukakupandisha daraja za juu, na huenda ulimi ulionao ukakuporomosha katika shimo la moto. Ulimi. Walbasaru, na mlango mwingine ni macho ulionayo, huenda macho hayo ikawa ni sababu ya kuingia kwenye firdausi al-ala, na huenda ikawa macho hayo ni sababu ya kuingia kwenye jahannamuni. Wasam'u, na masikio vile vile ni mlango katika mlango wa nyumba yako, huenda kwa masikio hayo ukaingia peponi, na huenda kwa masikio nayo yako ulionayo ukaingia motoni. Washamu, na kunusa vile vile huenda ukaingia motoni kwa sababu ya kunusa kwako, na huenda ukaingia peponi kwa sababu ya kunusa kwako. Walyadani, na mikono miwili vile vile huenda ukaingia motoni kwa sababu ya mikono yako kwa kukamatia mabinti za watu au wake wa watu au kuiba vile vile, na huenda ukazuia mkono wako ukaingia peponi kwa sababu hiyo. Warijilani, na mlango wa mwisho katika milango sita ni miguu yako miwili, huenda ukaingia motoni kwa sababu ya miguu yako, na huenda ukaingia peponi kwa sababu ya miguu yako. Famatan fataha babun, kwa muda wowote utakapofunguka mlango, min hadhihi alabwabi, katika milango hii ulionao mwanadamu, bighairi ilmin, pasina utaalamu, pasina elimu, daa albaitu, nyumba bila shaka lazima ipotee. Kwa hivyo ukae mwanadamu kwamba wewe una nyumba ina milango sita, mlango utakapofunguka pasina ujuzi wa kumtambua Mola wake, wa kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, sio biology wala chemistry, hapana kabisa, kitabullahi wa sunnati rasulillahi, Ukifunguka mlango katika milango sita ulionayo pasina elimu hiyo, ni kwamba wewe daa albaitu, nyumba lazima itapotea. Basi Mwenyezi Mungu anawataka wanadamu wanapotembea katika ardhi hii wasiende ovyo, lazima waende kwa mazingatio. Ndivyo alivyowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na haya mambo kwa hakika Mwenyezi Mungu ameyafanya. Jahazi ya Nabii Nuh ameifanya kabisa kwa hakika kuwavusha watu wale, tadhkiratan, ni ukumbusho kwa watu, ni mazingatio. Wataiyaha, na lipate kuzingatia udhunun wa'iya, sikio ambalo litasikia vizuri maneno ya Mola wake likahifadhi, likaonyeka kwa mambo ambayo linakatazwa sikio hilo. Fa idha nufikha fi suri, basi litakapopulizwa parapanda, nafkhatun wahida, mpulizo mmoja kabisa kwa ajili ya kutolewa watu kwenye makaburi yao. Wahumilatil ardu waljibalu, na ardhi ikabebwa na milima. Fadukkata dakkatan wahida, ikavunjwa mvunjo mmoja tu. Fayaumaidhin, ardhi itakapochukuliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala na milima pia ikavurugwa kabisa, wakati huo Mwenyezi Mungu ashakasirika kwa hakika. Fayaumaidhin waqa'atil waqi'atu, sasa siku hiyo ndo litatokea tokeo ambalo tadhhalu kullu murdi'atin, litamsababisha cha kila mwenye kunyonyesha, mimma arda'at, kile ambacho anakinyonyesha. Watad'u kullu dhatin hamlin hamlaha, na itamsababisha aweke adondoshe kila mwenye mzigo mzigo wake uweke chini. Na tokeo hilo litasababisha annasu sukara, watu kuwa wamelewa, wama hum bisukara, na aliyakuwa bado hawajakunywa ulevi. Kinachosababisha adhabu ya Allahu subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno kabisa. Fa yauma idhin, siku hiyo basi, waqa'ati alwaqi'atu, ndipo litakapotokea tokeo. Yoyote mwenye ubabe siku hiyo hakuna kabisa. Wa kullu ummatin jathiyatun, na watu siku hiyo wote watanyoya kabisa, watapiga magoti, hakuna ujanja. Wanshaqqati samau, na mbingu wakati huo zitapasuka kabisa. Fahiya yawma idhin wahiya, siku hiyo zitakuwa ziko wazi kabisa. Wal malaku ala arjaiha, na malaika wakiwa huku wamekaa pembezoni mwa hizo mbingu. Wayahmilu arsha rabbika, na wataibeba arshi ya Mola wako aliye mtukufu, fawqahum, ambaye Mola huyo yuko juu yao. Yaumaidhin thamaniyatu, itabebwa na malaika 8, wataibeba ardhi hiyo. Yaumaidhin, siku hiyo sasa, turaduna, mtapelekwa nyinyi kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka Mola wenu. Maringo yote mlionayo duniani iko siku mutapelekwa kwa Mola wenu. Mbingu ishaondolewa kabisa, malaika kwa pembezoni, wengine wamebeba arshi, wanawaangalia viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaorodheshwa mbele pale, mimi na wewe. Subhanallah, nasalullah salamata, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusalimishe na adhabu ya siku hiyo. Hatuwezi kabisa kabisa, hatuwezi. Yauma idhin tu'raduna, siku hiyo mtapelekwa, mtaorodheshwa pale mbele. La takhfa minkum khafiya, hakifichikani kwenu nyinyi chochote kile ambacho mlikuwa mnamficha Mwenyezi Mungu. Unajitahidi kujificha kabisa, wenzako wasikuone, binadamu wasijue, wakapata habari zako, wakapata aibu zako. Unajificha kabisa, usiku wenye kiza unamtorosha binti wa watu, unakwenda naye. Kwa hakika siku hiyo utachambuliwa, hakifichikani kabisa kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo. Inna fi dhalika, hakika enyi Waislamu kwenye mambo haya, la dhikra, kuna ukumbusho wa hali ya juu. Liman kana lahu qalbun, lakini utapatikana kwa nani? Kwa yule ambaye anao moyo, anao moyo kuzingatia, Au alqa sam'a, au usikivu wake kauweka, wa huwa shahid, kauweka makini kabisa kusikiliza maneno ya Mola wake, hali ya kuwa yeye yupo kiwiliwili na kiroho kabisa. Yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo mtapelekwa kwa Mwenyezi Mungu kabisa, hakifichikani chochote kile chenye kufichika. Fa idha qulta li rabbil alamin ya rabbi. Haya, ushapelekwa kwenye mahakama sasa, malaika wamekukamata huku na huku, washakupeleka kwa Mola wako. Utakaposema kumwambia Mola wako, ya Rabbi, e Mola wangu, lima lam tursil ilayya indhar, kwa nini ninakabasa huku na huku hali ya kuwa hukuniletea waonyaji kabla, nakumbana na hali hii ngumu. Sayaqulu laka maulana, atakujibu Mola wetu akwambie, ya abdi, ewe mja wangu, laqad wasalaka alindharu, maonyo kwa hakika amekufika. Wa kunta taqra'uhu kulla yawmin, naye pengine ulikuwa unasoma kila siku habari inayokukumbusha kuhusu kikao hichi, kuhusu ghafla hii ambayo unalalamika nayo. Alam taqra fi surati al-Fatihati, kwani mja wangu hukusoma katika sura al-Fatiha aya isemayo Maliki yaumiddin, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa siku ya malipo? Hukukuta habari hii? Fa ana al-malik wa hadha yaumuddin, basi kama ulikuta mimi ndiye mfalme wenyewe na hii ndiyo siku yenyewe malipo, ulikuwa ukikumbushwa na wenzako, ndo hii. Idha qulta li rabbil alamin ya rabbi man alladhi awsala ilayya hadha al-indhar bihudhuri aljalsa, basi nani Mola wangu alokuja kunifikishia taarifa kuhusu mkutano huu wa leo? Sayaqulu laka maulana, Mola wetu akajibu akwambie, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Wewe amekujilieni mjumbe ambaye anatokana na nyinyi binadamu mwenzenu, min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yalikuwa ni mzigo mkubwa kwako yeye, kila jambo linalokutabisheni kwake lilikuwa ni mzigo mkubwa, hana raha, hana tabasamu. Malengo yake nini? Harisun alaikum, alikuwa na pupa kubwa sana kwa ajili yenu nyinyi, kukupatishieni faida. Bilmu'minina raufur rahim, na kwa waumini mjumbe huyo alikuwa na sifa mbili katika sifa za Allahu, raufu mpole, halafu mwenye huruma. Huyo ndiye aliyekufikishia taarifa ya siku hii ya leo, Muhammad ambaye ni Muhammad. Idha qulta ya rabbi, utakaposema Mola wangu, da'ani hatta u'dhira shuhuda ma'i, basi niwachie kidogo, usinihukumu hapa peke yangu, niachie kwanza nkalete mashahidi waje wanisimamie ushahidi. Sayaqulu laka maulana, atakujibu Mola wetu akwambie, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ya leo vitashuhudia juu ya viumbe alsinatuhum, ndimi zao, wa aidiyahum, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kutokana na yale walioyatenda. La da'iya ila an tuhdhira shuhuda, huna nafasi mja ya kumwita shahidi yoyote. Fashuhudu ma'aka, ushahidi unao mwenyewe. Alsina, ulimi, aidi, na mikono vile vile, arjul, na miguu itakwambia wapi umeingia, na mikono itakwambia wazi kabisa nini mikamata, na ulimi utazungumza wazi kabisa kabisa kitu gani umetamka. Bima kanu ya'malun, kutokana na yale ambayo wameyafanya. Yauma idhin, siku hiyo basi, yuwaffihimullahu dinahumul haqa, Mwenyezi Mungu atalipa viumbe malipo yao ya haki kwa kila mmoja kile ambacho anastahili kulipwa. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, na viumbe watahakikisha kwamba kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ni wa kweli na alikuwa na habari ya kila kitu.
Idha qulta ya rabbi, utakaposema kumwambia Mola wako, da'ani hatta uwakila muhamiyan yaqumu bidifai anni, nipe nafasi kidogo basi nikitafute wakili asimame kwa ajili ya kuja kunitetea. Sayaqulu laka maulana, Mola wetu akujibu akwambie, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hakuna wakili, soma mwenyewe daftari lako ya kutosha leo nafsi yako kujihesabia. Hiyo ndiyo siku tuuraduna, mtakaorodheshwa amama Allahi, mbele Allah subhanahu wa ta'ala. La takhfa minkum, hakifichikani kabisa kwenu nyinyi khafia, kile ambacho kinafichikana. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin, enyi Waislamu, hakika habari hizi ambazo tunazizungumza ni haki iliyokuwa yakini kabisa. Fasabbih bismi rabbikal azim, kama umezindukana msabih Mola wako kwa jina lilokuwa tukufu mno. Fasabbih bismi rabbikal azim, takasa jina la Mola wako aliye mtukufu. Tuangalie kidogo maana aljumali katika aya ambazo tumezisoma. Hadhihi sura, sura hii alkarimatu, sura iliyotukufu mno, adhimatu, sura ambayo ni kubwa mno, wa mukhfiya, sura hii inatisha mno kabisa kwa yule ambaye alqa sam'a wa huwa shahidi. Lianna alkathira, kwa sababu nyingi kabisa min ayatiha, katika aya zake, fil hadithi, ziko katika kuzungumzia mazungumzo anil akhirati, yanayohusu mambo ya akhira, wama fiha, na hata yale ambayo yatatokea min ahwali, katika vitisho vya kuweza kuwatisha wanadamu, hasa wale ambao wamekwenda kinyume na maagizo ya Mola wao. Wabadaati bikalimati alhaqa, na sura imeanza kwa neno la haqa almush'ira, lenye kuibua hisia, bilhaqi, kwa kweli kabisa, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Wa bilqudrati arrabbaniya, na sura imeizungumza ukubwa wa yule mlezi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fiha, na ndani ya sura hiyo, yatahaqqaqu wa'du llahi lilmu'minina, inathibitika ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwapa waumini, biridhani, kwa kule kuwapa radhi zake Mwenyezi Mungu, wa dukhuli ljannati, na kuingia peponi. Kama yatahaqqaqu wa'duhu, kama inavyothibitika ahadi yake, lilkafirina biladhabi, kwa makafiri kwamba wao watapambana na adhabu, wanikal, na mateso makubwa makubwa watakumbana nayo akhira. Wali'azmi sha'niha, na kwa ukubwa jambo lake, wa amriha, na jambo lake hilo, karara dhikraha, Mwenyezi Mungu akarejea kutaja taja alhaqa, akaripiti malhaqa wama adraka malhaqa, amerejea hivyo kutokana na ukubwa wa jambo lenyewe lilivyo. Thumma dhakara subhanahu ba'd al-umam almukadhiba, ikisha Mola wetu akataja baadhi ya mataifa ambayo yaliyopita nyuma yalikuwa nosha bilqiyamati, ya kwamba kisimamo hakitakuweko kabisa kusimamishwa viumbe wahesabiwe. Ka qaumi Thamuda wa Adin, kama kabila la Thamud au taifa la Thamud na Ad. Wa akhadha subhanahu, na akama Mwenyezi Mungu yufassilu, anapambanua turuqa ihlakihim, zile njia za kuangamiza kwao. Mwenyezi Mungu amechambua ameangamiza namna gani. Fadhakara, akataja Mwenyezi Mungu anna qauma Thamuda, ya kwamba watu wa Thamud uhliku bisayhati, waliangamizwa kwa ukelele mmoja tu wenye sauti ya juu, sauti ya kutisha. Kwa nini? Bisababi dhunubihim, kwa sababu ya madhambi yao walomkera Mola wao. Mwenyezi Mungu akamwamrisha malaika atoa sauti kwao. Wa tughyanihim, Na kuchupa kwao mipaka kabisa, kuikalia juu sheria ya Mola wao, wakaihisi haina maana, haiwasaidii, haiwaendeshi, haina maendeleo kwao, haiwapi utaalamu, haiwapi utandawazi, wakaikanyaga kabisa kwa miguu yao. Basi Mwenyezi Mungu akafutilia mbali. Wa amma adu, ama Adi wao, fauhliku birihin, waliangamizwa kabisa kwa upepo, baridatin, upepo uliokuwa na baridi. Na Mwenyezi Mungu akizungumza baridi ni kwamba baridi ya uhakika kwa hakika. Shadidatu sauti, upepo ambao wenye sauti ya hali ya juu. Atat alaihim, ulioangamiza upepo huo bila shafqatin wala rahma, pasina kuwaonea upole wala kuwaonea huruma, kwamba labda pengine mule mna watoto wadogo, mule mna watu wazima hawajiwezi, mna wagonjwa mle. Hapana kabisa, pasina kuangalia hilo. Waqad damat alaihim, na upepo ulidumu kwao sab'a layali, misiku saba, wa thamaniyat ayamin, na michana minane, bila inqita'in wala fatur, pasina upepo huo kukatika wala pengine labda upumzike ije shwari, hakuna kabisa. Unaendelea upepo misiku saba na michana minane pasina kukatika wala kuhisi kwamba sisi tumewatesa binadamu kwa sana, kwa hiyo tunahitaji kidogo kupumzika. Hapana kabisa. Fatamazzakathum tamzikan mustasila, basi upepo ukawachanachana kabisa, uchanaji ambao huwezi kumjua kwamba huyu ni binadamu. Hatta saru sar'a, mpaka wakawa ni viumbe ambao wametupiliwa mbali pahala hivi, hawajulikani sehemu walio. Ala al-ardi, katika ardhi hii, katika ardhi hiyo, kaannahum usulu nakhlin khawiya, kama kwamba walivyokuwa ni vigogo vya mitende vilivyokuwa wazi. Hamidatan, vigogo vilivyokuwa vikavu. Min tuli makthiha, kutokana na ule ukubwa wa muda mrefu wa kukaa vigogo hivyo. Kigogo kinapokaa muda mrefu ndani kinakuwa kinaoza, baadaye kinafanya kama pango fulani hivi. Wafasadiha, na kuharibika kwake kigogo hicho. Falam yabqa minhum ahadun, hakubakia yoyote katika wao. Bal uhliku jami'an, bal waliangamizwa wote kabisa. Baada ya kuzungumzwa habari hizi, kuogopeshwa wanadamu na kuitwa na Mola wao watahadhar katika ulimwengu huu, baada ya kukanusha qaumu Thamud, qaumu Ad walmutafikatu na qaum Firaun waliofanya fujo kubwa katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu akafutilia mbali. Anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama basi yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia huko kiamani, fayaqulu, atasema siku hiyo ya kiyama, haumqra'u kitabia, njoni musome kitabu changu hichi, kutokana na mambo yaliyokuwemo kwenye kitabu kile. Liannahu lam yughaddir saghiratan wala kabira, kwa sababu kitabu chenyewe hakikubakisha hata kubwa wala dogo ambalo amelifanya katika mambo mema. Wawajada ma amilahu hadiran, na atayakuta mja yale ambayo ameyafanya yameodhoreshwa mbele pale, yameweka. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako kabisa yeye hataweza kumpunja mtu chochote kile. Kitabu hichi mtu anakitengeneza kwa nafsi yake na mikono yake na miguu yake hapa duniani. Basi ikiwa kitabu chake kizuri na akapewa kwa mkono wake wa kulia, atawaita jamaa, njoni mkisome kitabu changu hiki, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba nitakutana na hesabu yangu hii. Ndiyo maana duniani nikakaa kwa tahadhar, nikajitahidi kuichunga nafsi yangu na kuilinda na maovu.
Fahuwa fi ishati radhiya, huyo mtu atakuwa katika maisha ya furaha sana, maisha yenye kuridhia, maisha yenye kuridhiwa na Mola wake, na yeye pia vile vile maisha hayo ataridhia. Fi jannatin aliya, atakuwa katika pepo yenye daraja za juu. Qutufuha dania, matunda yake yakiwa ya kukaribu kabisa, anapohitaji kula basi hapati tabu. Kulu washarabu, wataambiwa kuleni na kunyweni humo, hanian, kuleni pasina kupunguziwa chochote, kwa furaha kabisa. Bima aslaftum fil ayami lkhaliya, hamnapewa kwa sababu ya yale ambayo mliyefanya siku za nyuma mlipokuwa duniani, mlijitahidi kukaa katika mstari uliokuwa mzuri, basi leo kuleni matunda hayo. Lakini kwa upande wa pili, wa amma man utiya kitabahu, ama yule ambaye atapewa daftari lake lililohifadhi matendo yake aliyoyafanya tangu alipobaligh hapa duniani, atakapopewa daftari hilo siku ya Kiyama lililoandikwa matendo yake aliyoyafanya, bishimalihi, kwa kupewa mkono wake wa kushoto, ni alama mbaya hiyo. Huyo mtu kwa hakika, fayaqulu, atasema ya laitani, natamani mimi leo hii, lam uta kitabia, nisingelipewa kitabu changu hiki, kwa sababu ana ashaona mambo yaliyomo mle, anatamani hivyo, lakini haiwezekaniki kwamba asipewe kwa sababu ni haki yake. Walam adri ma hisabia, na wala mimi nisingalijua hesabu yangu ilivyo, nisingaliona leo. Ya laitaha kanat alqadiya, ole wangu leo, natamani ingelikuwa ndo kabisa kumalizika mimi nsionekane tena. Ma aghna anni maliya, mali yangu nilokuwa nayo duniani haikunisaidia lolote kabisa. Insha Allah tufikieni hapa darsa, tutakuja kuendelea wiki ijayo na kitabu chetu. Kwanza tutakiweka kwa sababu kuna ratiba nyingine. Kwanza kitabu chetu tutakistopisha. Insha Allah kukitokezea mabadiliko tutakuja kuendeleza kitabu chetu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.